Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Uchina yaidhinisha sheria tata ya usalama inayowapa uwezo mkubwa wa kudhibiti Hong Kong, jambo linalotia hofu kuhusu uhuru wa eneo hilo. Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaadhimisha miaka 60 ya uhuru. Tunaangalia mchango mmoja wa waasisi wa taifa hilo, Patrice Lumumba. Na shule zafunguliwa tena nchini Senegal, huku wanafunzi wakijikuta katika mazingira tofauti kutokana na kuenea kwa virusi vya korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin. Bunge la China limepitisha sheria yenye utata ya usalama wa taifa kwa ajili ya Hong Kong. Sheria hiyo ilitungwa kufuatia maandamano ya mwaka jana ya kuunga mkono demokrasia inaweza kuathiri kabisa uhuru wa kujieleza na haki ya kuandamana. Hatua hiyo ya China imekosolewa vikali na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Haijatolewa taarifa yoyote rasmi kutoka Beijing hadi sasa. Zuhra Yunus ana taarifa zaidi.
Hong Kong sasa ina sheria yake tata ya usalama wa taifa, chanzo cha sherehe kwa kundi dogo linaloitii Beijing, wanaosema itawabana wanaharakati wenye vurugu waliosababisha ghasia mno na uharibifu jijini humo. Lakini wanachoona kambi ya wanaunga mkono demokrasia ni sheria ya wazi inayotisha yenye kutumika kuzima kero yoyote kisiasa itakayoiudhi serikali. Kauli kadhaa au maandamano yasiyoidhinishwa huenda ikachukuliwa kama uhalifu wa kujitenga au kuasi mamlaka, hukumu ikiwa vifungo vya muda mrefu gerezani. Wakishtakiwa itakuwa mbele ya majaji ambao watateuliwa na kiongozi wa Hong Kong ambaye bila shaka amechaguliwa na Beijing. Wakati huo huo, Carrie Lam anasema anaulinda mji.
All those countries which have pointed their fingers at China have their own national security
Nchi zote zilizoinyoshea China kidole zina sheria zao zenyewe za usalama wa taifa.
Hofu ya utekelezaji wa sheria mpya umesababisha Joshua Wong na wengineo kuvunja chama chao walichokiasisi Demosisto.
There's been plenty of anger and frustration because Beijing's not just getting more power, it's actually getting absolute total power when it comes to controlling Hong Kong.
Kumekuwa na hasira nyingi na tafrani kwa sababu China inapata nguvu zaidi. Kwa kifupi, inakuja kuhodhi mamlaka kamili inapokuja suala la kudhibiti Hong Kong.
Mji ambao ulijulikana kwa uhuru wake sasa umepata pigo kubwa dhidi ya hadhi na sifa yake. Zuhra Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Takriban watu watatu wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa katika maandamano yaliyozua ghasia nchini Ethiopia kufuatia mauaji ya mwanamuziki maarufu wa kabila la Oromo Hachalu Hundessa jana usiku. Waandamanaji wamechoma majengo ya serikali na pia sanamu za kitaifa za ukumbusho. Maandamano yalikuwa zaidi katika mkoa wa Oromia, nyumbani kwao mwanamuziki huo, na pia ni kabila kubwa zaidi nchini humo. Wanasayansi nchini Uchina wamegundua mafua ya nguruwe yenye hatari ya kuenea na kuambukiza kwa kasi. Mafua hayo yamegunduliwa hivi karibuni na chanzo chake ni mnyama huyo nguruwe, lakini yanaweza kuathiri pia binadamu. Watafiti wana wasiwasi kuwa huenda yakabadilisha mfumo na kusababisha mlipuko wa ugonjwa huo duniani. Leo hii nchi pili kwa ukubwa barani Afrika, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inaadhimisha miaka 60 ya uhuru. Kwa miaka mingi taifa hilo, koloni la zamani la Ubelgiji, limekuwa katika mzozo wa vita, ikiwemo ghasia hatari kuwahi kutokea tangu vita vikuu vya pili vya dunia. Hii ni kwa mujibu wa mashirika ya misaada. Beryl Wambani anasimulia zaidi taarifa hii.
Tarehe 30 mwezi Juni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaadhimisha miaka 60 ya uhuru kutoka kwa Ubelgiji. Patrice Lumumba ni mojawapo wa waliofanikisha haya.
Combattants de l'indépendance, aujourd'hui victorieux, je vous salue Au nom du gouvernement congolais.
Et qu'il avait une vision du Congo. Bon,
Alikuwa na dira kwa wananchi wa Kongo kupata uhuru wa kujitawala kwa haraka kwa wananchi wa Kongo.
c'était l'indépendance c'était la liberté des Congolais, c'était en gros
Kwa kifupi, alitaka ustawi wa jamii kwa raia wote wa Kongo.
du social.
Lengo lake kuu lilikuwa kuithibitishia dunia nzima uwezo wa watu weusi wanapokuwa huru.
On va montrer au monde ce que l'homme noir peut faire quand il travaille dans la liberté.
Lumumba alichaguliwa kuwa waziri wa kwanza wa Kongo. Alikuwa madarakani kwa miezi michache tu kabla ya serikali yake kupinduliwa na yeye kuuawa.
Le souvenir personnel, c'est que c'était quelqu'un de très aimant et souvent j'étais avec mon père.
Namkumbuka kuwa mtu ambaye alikuwa na upendo mwingi. Nilikuwa naye mara kwa mara.
Et quand il allait travailler, moi j'allais avec lui.
Nilienda na yeye kazini alipoenda na nilimtazama wakati alipokuwa anafanya kazi.
Mazingira ya kifo chake imesalia kuwa kitendawili na watu waliotekeleza mauaji haya bado hawajulikani.
Quand vous perdez votre père très jeune et quand vous apprenez
Unapofiwa na baba yako ukiwa na umri mdogo na baadaye unafahamu jinsi alivyouawa, inakuwa donda ndugu.
de la manière, cela ne peut qu'être des blessures qui ne se referment pas.
Juliana anataka watu kutafakari kuhusu bara la Afrika kabla ya kugawanywa kwake katika mkutano wa Berlin miaka ya 1884 na 85.
Le Congo n'est pas né à Berlin, comme l'Afrique n'est pas née à Berlin en 1885.
Kongo ilikuwepo hata kabla ya Berlin, kama vile Afrika ilivyokuwepo kabla ya mkutano wa Berlin mwaka 1885.
Elle n'est pas née en 1908 quand Léopold II a décidé de se créer sa propre liberté.
Hata mwaka 1908 wakati Leopold wa pili alipoamua kuwa mali yake ya kibinafsi, bado Kongo ilikuwepo kabla ya hapo.
Le Congo existe plus des millénaires du siècle. C'est là
Je, nchi hii iko katika hali gani leo hii?
Aujourd'hui, quand on regarde notre pays, il regorge
Ukitazama nchi yetu ina utajiri mkubwa sana. Wafanyakazi waliomo nchini ndio rasilimali yetu kubwa zaidi.
de richesses Notre ressource, c'est que nous avons.
Tuna uwezo na maarifa. Baba yangu alisema kila wakati, usidhani kwamba wazungu watakuja kutujengea nchi, ni lazima tujipange sisi wenyewe.
Nous avons les capacités, nous avons les intelligences. Et aujourd'hui, ne croyez pas que les Blancs vont venir faire le travail à votre place. On doit se lever et travailler pour nous.
Dunia nzima ilihuzunika kwa mauaji ya Patrice Lumumba. Malcolm X wakati mmoja alisema kwamba Lumumba ndiye mtu mweusi muhimu zaidi kuwaishi barani Afrika. Hii leo Lumumba anaheshimiwa kama shujaa wa kitaifa na sera zake zinaenziwa kote duniani. Beryl Ambani, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli mchana wa leo alirejesha fomu za kugombea urais kupitia chama tawala, Chama cha Mapinduzi, mjini Dodoma. Leo ndio ilikuwa muda wa mwisho kufanya hivyo. Kwa hatua hii, Rais Magufuli anakuwa ni mgombea pekee aliyejitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi hiyo kutoka CCM. Wakati huo huo, katibu mkuu wa chama hicho amesema kuwa kwa nafasi za wagombea wa udiwani na ubunge, mchakato wa kuchukua fomu utaanza Julai mosi. Tanzania itafanya uchaguzi wake mkuu mwaka huu. Uchaguzi mkuu Tanzania hufanyika kila baada ya miaka 5. Dr. Magufuli atapambana na wagombea wengine wa upinzani kwenye uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka huu. Amezungumzia uchukuaji fomu kwa nafasi nyingine za uongozi pia kupitia chama hicho cha CCM.
Kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 7, maana yake wana CCM ni ruksa kupitapita katika maeneo. Hiyo ndiyo demokrasi tuliyojiwekea sisi wana CCM. Na hata mimi sijafurahi sana kwa sababu najua sasa ni saa 7. Anaweza akajitokeza mwingine akaja akachukua fomu akajaza.
Rais Magufuli pia amezungumzia nafasi ya wagombea wengine na hata ushiriki wa vyama vingine katika kuwapa nafasi wanawake na vijana.
Nafasi zipo nyingi, na kwa maana nyingine tukifanikiwa kushinda katika uchaguzi huu, patakuwa na nafasi serikali ya mapinduzi Zanzibar, patakuwa na nafasi upande huu. Kwa hiyo tusiumizane, kikubwa tufanikiwe kushika dola. Ni waombe na kuwatia moyo wote wenye nia ya kugombea Na niviombe vyama vingine pia visiwasahau akina mama na vijana katika nafasi mbalimbali.
BBC imekuwa ikizungumza na wanafunzi wa zamani wa chuo cha kifahari cha Eton kuhusu ubaguzi wa rangi waliopitia wakati wakisoma huko. Zaidi ya wanafunzi 600 na wa zamani na wa sasa wametia saini barua kwa mkuu wa shule wakimtaka kuchukua hatua zaidi wakati huu ambapo kifo cha Marekani mweusi George Floyd kimeibua tena maandamano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Mwalimu mkuu Simon Henderson ameahidi kuchukua hatua madhubuti. Esther Kahumbi na taarifa hii.
Ni mojawapo ya shule za kifahari kote duniani. Imetoa mafunzo kwa wana wa mfalme na pia mawaziri wakuu. Lakini taasisi ya Eton imelazimika kukabiliana na ubaguzi wa rangi ambao baadhi ya wanafunzi wake wa zamani walipitia.
They didn't hide it at all. They were very open. That the black man was inherently stupid.
Hawakuficha hata, walifanya waziwazi.
He was dirty,
Mtu mweusi ni mjinga kuzaliwa, ni mchafu na hana mwelekeo wowote maishani.
and he was inconsequential, inconsequential layabouts.
Walikuwa wanasema maneno ya kuwadhalilisha watu weusi katika mijadala.
And they said the most ungrateful things against black people in a debate.
Mwandishi kutoka Nigeria Dilibe Onyeama alikuwa mmoja wa wanafunzi wa kwanza weusi kusomea Eton katika miaka ya 60. Aliandika kitabu kuhusu ubaguzi wa rangi aliopitia na kusababisha yeye kutimuliwa asiwahi kurudi tena.
Like you be walking along and some people come and say, go back to the filth where you belong.
Ningekuwa natembea na mtu ananiambia, rudi kwenye uchafu ulikotokea.
There's so many examples. Those are just a few of them.
Kuna mifano mingi tu, hiyo ni baadhi.
Katika miaka ya 90, Dinesh Mahatani anasema alifurahia wakati wake shuleni humo, lakini anakumbuka matamshi ya kibaguzi kutoka kwa wanafunzi na pia walimu.
For example, sitting in a history lesson, being lectured about how we, I guess the British, had thrashed the colored whites, and then having the rest of the class turn and look at me as the only colored person in the room,
Kwa mfano, katika somo la historia tunafundishwa namna sisi Waingereza tuliwachapa vita watu weusi wenye nywele ngumu, kisha darasa lote lilikuwa linageuka kunitazama mimi ambaye nilikuwa pekee sio mzungu, kunichekelea.
to direct their laughter towards.
Ubaguzi wa rangi wa aina hiyo ni sehemu ya utamaduni wa shule hiyo.
You know, that kind of racism permeates the culture of the school.
Baada ya BBC kusimulia hadithi ya Dilibe, mwalimu mkuu wa sasa Simon Henderson alisema ameshangazwa na kuomba radhi, akikubali kwamba japo taasisi hiyo imefanya mabadiliko kadhaa, bado ina hatua nyingi mbele.
And so I've written to the school after the
Na Dinesh anakubaliana na hayo kiasi kwamba alimwandikia mwalimu mkuu akisema shule yenyewe inatakiwa kutafuta mabadiliko katika mtaala wa kitaifa kuhusisha ukoloni na madhara yake katika jamii.
I wish the school well. You know, I won't say anything happened to it.
Kitabu chake kinapatikana katika taasisi ya Eton na kinatumika katika baadhi ya masomo. Lakini miaka 48 baada ya kutimuliwa, anasema yeye hana kinyongo. Esther Kahumbi, BBC.
Maandamano ambayo yamekuwepo nchini Marekani na kote duniani kupinga ubaguzi wa rangi yalichangia kuanzishwa kwa mjadala kuhusiana na suala hilo. Ghana kwa mfano haijaachwa nje katika gumzo hilo. Nchi hiyo iliutangaza mwaka 2019 kama mwaka wa kurudi nyumbani. Kwa Wamarekani wenye asili ya Afrika ambao walirudi, maandamano hayo yamewafanya kuwa na kumbukumbu za uchungu juu ya yale waliopitia wakiwa nchini humo. Alex Mureithi anaarifu zaidi.
Titus Busby na Tyree Busby wakitembelea kasri ya Elmina, kati ya kasri kubwa za ukoloni nchini zilizowahusu watumwa. Mapacha hao wawili wa Marekani wenye asili ya Afrika walikuwa ni wanamuziki nchini Marekani, lakini waliamua kuhama na kuishi Ghana mwaka 2017 kutokana na ubaguzi wa rangi.
2016, 2017, me and brother, we were living in Alabama. It's a very racist part of the country.
Mwaka 2015 na 2016 mimi na kaka yangu tuliishi Alabama.
Our particular town, Florence, it was very racist. They made a lot of attempts to stop our businesses, a lot of attempts to keep the hip hop culture down.
Ni eneo la nchi lenye ubaguzi mkubwa sana wa rangi. Walifanya juhudi kubwa kuzikomesha biashara zetu, juhudi nyingi za kuzuia utamaduni wa hip hop kustawi.
So the violence came because, if you step up and stand up for yourself as a black man, that's when the violence comes.
Ghasia zinajitokeza inapotubidi kuzitetea haki zetu kama watu weusi.
So America is not a cool place.
Marekani sio nchi tulivu, nchi nzima ina ubaguzi.
The whole country is racist.
Kwa hiyo kuja Ghana ni jambo muhimu sana kwetu.
It's not just different spots, the whole thing.
Hapa hatuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu ubaguzi.
So coming to Ghana is a very,
Sasa wamo katika kilimo na ujasiriamali. Matukio ya hivi majuzi Marekani na namna dunia ilivyojibu ni mambo ambayo hayajawapita.
It's a long time coming.
Huwezi kuwakandamiza watu kwa muda mrefu pasipo wao kuzinduka.
You cannot keep a people down for so long without them rising up.
Kwa hiyo ninajaribu kuwaza ni vipi Marekani itatatua suala hili.
So I'm trying to figure out how America's going to deal with it, education and the internet, people are learning about their African ancestry, so they're not going to be satisfied with any second-class treatment at all.
Kwa kupitia elimu na mtandao, watu wanajifunza kuhusu asili yao ya Afrika na kamwe hawataridhika kuwa watu wa hadhi ya pili.
Kuuawa kwa George Floyd, Marekani mweusi ambaye hakuwa amebeba silaha, chini ya afisa mzungu wa polisi, ni jambo ambalo lilisababisha maandamano katika bara lote. Nchini Ghana, juhudi za maafisa wa usalama kuzuia maandamano ya Black Lives Matter zilisababisha taharuki baada ya kiongozi mmoja wa vuguvugu hilo kukamatwa. Kumbukumbu ya George Floyd ilifanyika katika kituo WDE Dubois katika mji mkuu wa Accra. Jina la George Floyd limebandikwa katika ukuta wa jumba la jukwaa la Waafrika wanaoishi ughaibuni. Ukuta huo pia hutumiwa kwa kutoa heshima kwa Wamarekani wengine wenye asili ya Afrika waliokufa katika mazingira kama hayo. Zaidi ya 150 wanaoishi nchini wamepewa uraia wa Ghana na zaidi ya Wamarekani weusi milioni 1 wametembelea nchi.
Open, ready to welcome you home.
Mikono yetu iko wazi kuwakaribisha nyumbani.
Please take advantage.
Tafadhali chukueni nafasi hii kurudi nyumbani.
Come home. Build a life in Ghana.
Anza maisha yako Ghana.
You do not have to stay where you are not wanted forever.
Huna haja ya kuishi ambako hutakikani maisha yako yote.
You have a choice, and Africa is waiting for you.
Una uhuru wa kuchagua na Afrika inakusubiri wewe.
Jukwaa la wale wanaoishi ughaibuni hufanya kazi na muungano wa AU na huwasaidia pia Wamarekani weusi wanaotaka kurudi nyumbani.
Change is coming. I really believe that what has happened with the George Floyd situation, the world will never be the same, ever be the same.
Mabadiliko yanakuja na ninaamini yaliyotokea kuhusiana na George Floyd, dunia haitokuwa katika hali hiyo hiyo, na ninaamini ni jambo la kuleta usawa pia.
And I really do believe it was an equalizer too. I think God in his infinite wisdom knows what to do and when to do it.
Nadhani Mwenyezi Mungu kwa busara yake isiyokwisha anajua lipi la kufanya na lini kulifanya, na ninaamini hilo ni jambo la kusawazisha sasa.
And I do believe that that situation is an equalizer now.
Watu wataelewa kwamba COVID-19 inaweza kumpata yeyote wakati wowote.
People will understand with
Hivyo vilikuwa ni vita vya kwanza. Sasa vita vya pili ni ubaguzi wa rangi.
COVID-19, anybody can get it at any time.
Huku Titus Busby na Tyree Busby wakiwaza kuhusu hatima yao, matumaini yao ni kwamba matukio ya hivi majuzi Marekani yatakuwa ni chanzo cha mageuzi kuhusiana na swala la ubaguzi wa rangi. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Naam, kwa wale wenye watoto nyumbani wanafahamu vizuri jinsi mafunzo yao yalivyotatizika kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Na kama ilivyo kwa maeneo mengine duniani, kulegezwa kwa masharti barani Afrika kunamaanisha wanafunzi kuanza kurudi madarasani. Cha msingi ni kwa wale wanafunzi wanaojiandaa kwa ajili ya mitihani muhimu. Na nchini Senegal, shule za upili zilifunguliwa wiki iliyopita. BBC ilipata fursa ya kuzuru shule moja mjini Dakar ya wanawake ya John F. Kennedy. Suluma Kasim anasimulia.
Huu ni upeo mpya kwa wanafunzi wa shule ya Kennedy High School mjini Dakar. Hivi sasa inawabidi wakoshe mikono yao wakiingia shule na wote lazima wavae barakoa. Imechukua wiki kadhaa za maandalizi ili shule iweze kufunguliwa tena. Hatua hii imefanikishwa na kamati ya uchunguzi wa COVID-19 ikiongozwa na mwalimu mkuu wa shule hii.
Les élèves ne peuvent pas
Watoto watalazimika kusalimiana kutokea mbali na kuwa mbali baina yao ili waweze kuingia darasani. Kisha lazima wavae barakoa, waoshe mikono na kupimwa joto. Yote yamo katika mwongozo wa usalama. Madarasani kila mwanafunzi na meza yake. Hivyo tumegawa madarasa sehemu mbili. Hakutakuwa na kipindi cha kawaida cha mapumziko. Badala yake, wanafunzi watatoka kupata upepo na kurejea madarasani.
pour pouvoir respecter aussi le protocole sanitaire.
Hatua hizi ndizo zinawapa matumaini wazazi wanapowaleta watoto wao shule.
Tangu kuchukuliwa hatua hizi kidogo nimeridhika. Kinachonitia wasiwasi ni ule wakati wa kipindi cha mapumziko. Sijui itakuwaje, kwani watoto hawakuonana na marafiki zao kwa takriban miezi 3. Lakini yote hayo tunamwachia Mungu.
Donc c'est spontané avec les jeunes filles. C'est ça qui m'inquiète un peu. Mais bon, je remets ça au bon Dieu.
Walimu hapa wanaelewa hatari inayokabili nchi na wako tayari kufuata taratibu zilizowekwa ili kujikinga wao wenyewe na wanafunzi wao pia.
Il n'y a jamais zéro risque.
Tunajua sote tuko hatarini kutokana kuenea kwa ugonjwa huu, lakini tusiwe na hofu kwa sababu bado tunaweza kupata ugonjwa huu hata kama hatuji shule.
On peut aussi contracter le virus.
I am at a loss myself. So imagine
Mimi mwenyewe hata sijui vipi.
Hebu fikiria wanafunzi wanajihisi vipi. Sio kitu rahisi. Siwezi kuzungumza kupitia barakoa na imebidi nifanye hivyo kwa muda wa saa 4 nzima leo hii.
Changamoto moja nyingine kubwa ni juu ya jinsi gani wanafunzi wataweza kufanikisha mtaala baada ya kutokuwa madarasani kwa wiki kadhaa. Suluma Kasim, BBC.
Uchunguzi mpya wa BBC unaonyesha kupanda sana kwa gharama ya kukabiliana na afya ya kiakili kwenye maeneo ya makazini hapa Uingereza. Watu wengi wamekuwa wakielezea masala kuwa na hali ya wasiwasi ambao huwafanya wasiende kazini. Kwa upande mmoja ni kwa sababu ya kile kinachotajwa kuwa ni watu kuenda kazini japo wanaumwa, hali ambayo huwafanya wafanyakazi hufanya kazi kwa njia ambayo sio nzuri. Sasa kampuni nyingi zinachukua hatua ya kuwashughulikia wafanyakazi wao wasiwe na mfadhaiko na badala yake watulie kiakili makazini. Peter Musembi anatusimulia zaidi.
Ni saa za jioni hapa kwenye ofisi ya A Billion Veg, programu tumishi inayohakiki vyakula vya mboga mboga.
And out.
Kwa kawaida, mara nyingi watu huwa wanaanza kuchokachoka, lakini hapa vijana ndio huamshwa.
Inhale. And reach the ceiling. It's sort of
Inakuondolea vizuizi wakati ukijaribu kupanua fikra, kwa sababu pengine huenda ukawa huna woga, kutokujiamini. Unahisi umetulia kabisa ndani ya nafsi yako kuendelea.
Afisa mwandamizi mkuu wa A Billion Veg amejiandikisha katika mpango wa miezi 4.
We tend to bring much more of our personal
Tunajaribu kuleta maisha ya mtu binafsi hapa ofisini. Nafikiri utaona kuwa kampuni ambazo unaona zinaendelea katika nyanja kama utunzaji wa wafanyakazi na kuridhika kwa wafanyakazi ndizo ambazo hazijitengi na swala hili, na hufikiria jinsi gani za kuimarisha mazingira yao ya kufanya kazi ili kukabiliana na masuala ya afya ya akili, wasiwasi na mfadhaiko kwa njia yenye mwelekeo mzuri.
in a positive fashion.
Inhale through the nose.
Mkufunzi anasema ameona mwongezeko mkubwa sana wa kampuni kama za uhasibu, huduma za fedha zinajitahidi kuwaweka watu wao kuwa na umakini, tija na furaha.
Keeping your eyes closed, who feels hot? Raise your hands.
Kwa uzoefu wangu ni kwamba kuna haja ya kubadilisha utamaduni wa pahala pa kufanya kazi ili kuzuia ujuzi walionao vijana ambao wengi hawataki tena kubaki makazini.
Soko la ustawi wa makampuni barani Asia linatarajiwa kuwa na thamani ya dola bilioni 7.4 ifikapo mwaka 2024. Hii ni kwa mujibu wa HRM, mtandao wa rasilimali za watu. Na wakati utafiti unaonyesha jinsi wasiwasi, dhiki na mfadhaiko unavyozuia upatikanaji wa faida, waajiri wengi wanahisi ni jambo jema kuwaangalia wafanyakazi wao. Peter Musembi, BBC.
Na hatimaye na nyangumi aliyejipata amenaswa kwa nyavu karibu na Italia ameokolewa. Nyangumi huyu mdogo alijikuta amenaswa na nyavu ambazo hazikuwekwa kwa kuzingatia sheria katika pwani ya Sicily. Ilibidi wapige mbizi kutumia visu ili kumwokoa nyangumi hiyo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin, usiku mwema.